Tu. Kuanzia asubuhi ni chai inatokana na baadhi fulani ya viungo, lakini kuna baadhi ya mti ni maarufu, siwezi kutaja ni mti gani. Majani yale na viungo hivi ndio vinatengeneza vitu hivyo viwili au vitatu. Unaweka kwenye maji ya kikombe kimoja na nusu, unachemsha, kinabakia kikombe kimoja, unakunywa. Ukifanya hivyo kwa muda wa masaa mawili, kwa muda 5. Na jana sikufanya kipindi, nilifanya, rafiki yangu mmoja alikuja hapa, alishinda hapa na akanywa chai, tukapima, alifurahi sana yeye na mumewe. Na chai zile ziliisha jana, zilikuwa zimebakia mbili, mtu mmoja kutoka Amerika akazichukua, nikawa sina. Bahati mbaya hii inapatikana masika tu peke yake. Ingelikuwa nimeliwaza hilo mapema, inawezekana tungekuwa na watu wengi zaidi. Ninachoweza kukifanya, nitatoa tarehe 1 hadi tarehe hiyo inayokwenda mwisho wa mwezi. Si hatutasema ni kiwango gani, lakini kwa kumshukuru Mungu kwa kuyafanya haya, kwa kutuwezesha kuyafanya haya, ni kama msaada wetu, lakini tunataka kuona kwa namba kubwa zaidi tunawezaje kukusanya, na ndio maana kwenye vipimo hivi nimeandika herufi M. Tunaweza kupata, lakini hata kama tukipata zaidi hatutopata 20 au 30. Kumbuka tumepata watu ya kwanza baada ya kumuondoa namba 3 tukabakiwa na 14 na 24 ambao zimechukua siku mbili zote zimekwisha, na majibu yao ndio hayo ninayoyapandisha kwenye YouTube, na ukienda YouTube utayaona. Sasa tunataka tufanye kuanzia tarehe 1 hadi tarehe hiyo, wale wote watonipata kwa kiwango rafiki, tuweze kuweka takwimu yao au kuweka kumbukumbu zao kwa lugha nyingine. Kama tutabahatika kufika masika, tunaweza kuchukua idadi ya watu zaidi ya 400 au 500, tukaenda nao kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14, tukatoa hisabu maalum kwa watu wote hao, wangapi tumepata mstari mmoja, wangapi hatukupata mstari mmoja. Kwa kutoa fursa hiyo ili tupate watu wengi zaidi wenye kuweza kuingia katika mfumo huu ambao tutauanzisha. Na hii dhamira ni nini? Ni kutafuta kupunguza muda zaidi ili mtu aweze kutumia mwezi mmoja iwe tumemaliza, na tuweze kumpa miezi 3 ya kuenda kufuatilia. Baada ya hapo tuwe tumemaliza moja kwa moja. Tunafanya hivyo kwenye watu 100, unaweza ukapata watu 80, 90, 70, lakini tunataka tuone kwa wiki 2 tuwe tumeweza kulimaliza hii. Na hii yote hii ni nguvu ya siku moja. Tumetumia siku moja tumepata majibu hayo, na tumepata bahati tukapata vipimo viwili. Mtu mmoja asubuhi kaniletea boksi hili, nashukuru na Mungu ambariki kwa wema wake. Nikamwambia vipimo hivi.